Nimeingia period.
Shit.
I'm sorry, baby.
Mama Aisha, Mama Aisha, kwenye maisha yangu sikutegemea kama ningekuja kuoa mwanamke nyoka kama wewe, na hata kuachana na wewe nilikuwa niko sahihi kabisa yani.
Mbona sikuelewi eh? Kuna nini kimetokea?
Nilipokuuliza kuhusu swala la mtoto ulinijibuje?
Nilikwambia ni si wa kwako.
Sio kweli. Usinifanye mimi mjinga au mtu ambaye nisiyekuwa na akili. Nimekwenda kumpima Aisha kwenye vipimo vya DNA. Ile damu sio ya kwangu kabisa.
Sio ya kwako? Sasa ni ya nani sasa?
Sijui wewe ulitembea na kina nani kwenye maisha yako hayo.
Mimi sina mtu yote niliyotembea naye, na ninachokijua yule mtoto ni wa kwako, sio vinginevyo.
Vipimo vimethibitisha ile sio damu yangu, lakini kwa sababu tumeshaachana mimi na wewe, sina sababu za kupigizana kelele. Baki na maisha yako.
Sasa kama mtoto sio wa kwako, kitu gani kimekuleta hapa? Mimi mwenyewe nimevurugwa, hata sijui mtoto wangu alipo. Ushajua mtoto sio wa kwako basi.
Babe,
Mm.
ina maana bado umenikasirikia toka jana usiku kweli?
Mimi sijanuna, niko sawa tu.
Au uko sawa mo unaonekana?
Nice. Mimi tu muwazi. Mimi lile jambo la jana limenikata sana. Yaani sikutegemea.
Kwani mimi ndo nimetaka iwe hivyo? Hili jambo si huwa linatokea tu.
Basi yameisha. Tuachane nayo.
Nimegundua we mwanaume unipendi. Unataka umalize haja zako alafu uachane na mimi.
Nice. Mimi
Achana na mimi.
Pole, nimekustua.
Umefuata nini hapa?
Punguza ukali basi. Nina jambo la msingi sana nahitaji kuzungumza nawe.
Nishakupiga marufuku kuja hapa. Umefuata nini hapa?
Maria, mimi nimekaa nimefikiria, nimegundua kwamba nimekosea sana. Kwa hiyo nimeona hata kukuomba msamaha peke yake tu haitoshi. Hivyo kuna wazo nimelipata.
Nakusikiliza.
Sasa Maria, unaonaje unisaidie tusipoteze kazi? Alafu mimi turudiane tuishi kama zamani.
Ulianza vizuri Veso, ila hapo mwishoni ndipo ulipoharibu. Veso, mimi siwezi kuwa na wewe hata uende kuniroga, yaani hata uende kwa mganga, siwezi kuwa na wewe, never.
Najua kwamba bado una hasira na mimi, lakini ukumbuke mimi binadamu na pia sijakamilika vile vile. Naomba unisamehe japo mara moja tu, uone mabadiliko yangu kwako.
Siwezi kukusamehe.
Basi nitakununulia iPhone 17 Pro Max.
Veso, mimi huko nimeshavuka. Unanidanganyia mimi simu? Alafu sikia nikupe tu taarifa. Sijawahi kukupenda, ila nilikuwa najifunza kukupenda. Nilishindwa kutokana na tabia zako. Sijui unanielewa?
Sawa Maria, mimi nakubali yote, ila naomba usiniharibie tu kazi yangu Maria, hilo tu.
Wewe ombea tu bosi wako asinipigie simu, maana akinipigia simu nitamwambia kila kitu, sitomficha.
Mimi natoka.
Unaenda wapi?
Naelekea studio.
Ushaanza tena kutaka kupoteza pesa.
Kumekucha sasa. Kuimba ni sehemu ya ndoto zangu, kwa hiyo siwezi kuacha.
Sijakukataza, ila tu kuwa makini, usipoteze muda wako kwenye vitu visivyo na faida.
Utakuja kunielewa baadaye, niache nikapambane.
Sawa basi, acha nikusindikize.
Wala usijisumbue, kuna mtu nimeomba atanisindikiza.
Nani?
RK.
Ha?
Kaka, habari?
Salama.
Unatoka?
Tunaona unajiandaa hapa.
Unaenda wapi?
Wewe. Hebu fuata kilichokuleta, maswali gani tena hayo?
Kaka, mbona kama unanichukia? Kwani kuna kitu nimefanya?
Ah. Kwanza jana umelala wapi?
Eh?
Umenisikia vizuri?
Nililala kwa Mo, lakini mimi sijafanya naye kitu chochote.
Ni nani ulimpa taarifa kama unaenda kulala kwa mwanaume?
Kaka, mimi ni mtu mzima, au sistahili kuwa na mpenzi? Oh, kumbe unaona wivu eh? Pole kakaangu, mimi yule siwezi kufanya naye kitu chochote. Nakutunzia wewe tu, na siku ukiwa tayari utaniambia.
Hivi wewe na shetani ni mtu na ndugu yake au? Maana nakuona ni kama unafanana naye kabisa yani. Mimi ni kaka yako, unataka unitunzie nini?
Kaka bwana, unakijua vizuri sana tu. Nachunga kisije kikaingia mchanga.
Pumbavu wewe.
Sasa unataka kwenda wapi wakati nimekuja hapa kuongea jambo la msingi na wewe
Jambo la msingi kuhusu nini?
kuhusu baba?
Mimi hayo sidhani kama yananihusu. Umeshaongea na mama, kwa hiyo yamalizeni wenyewe.
Hebu acha kutumia hasira kwenye vitu ambavyo vinahitaji akili tu. Hili jambo linakuhusu sana tu na inatakiwa ulifuatilie kwa makini,
Kama ungejua linanihusu, kwa nini msingeniambia toka mwanzo?
kwa sababu naijua akili yako. Ndio maana nimetaka niwe na ushahidi wa kutosha, alafu ndio nikwambie.
Ni nini hicho?
Kumbe ile kampuni anayoisimamia Duma, mrithi wake ni marehemu baba yetu.
Mo, Mo, unajua wewe ni mtu ninayekuamini sana, hivyo sitaki uniongopee. Uliingia chumbani kwangu?
Hapana blaza, mimi sijaingia chumbani kwako.
Una uhakika?
Ndiyo.
Okay, iko hivi, RK alitishia kuniua. Nilichokiamua ni kumpeleka polisi kumshtaki, na pale kwenye nyumba yangu nataka ahame kabisa. Lakini sasa ile hati ya nyumba sioni, na wewe ndio mtu pekee ninayekuamini kuilinda nyumba yangu. Kama unasema hujawahi kuingia chumbani kwangu, hati itakuwa imeenda wapi?
Mimi sifahamu kaka. Na kabla hujanikabidhi mimi hapa, kumbuka una wanawake zako wawili. Na chumbani kwako wanaingia muda wowote na kutoka. Kwa hiyo unapoanza kunilaumu inabidi ufikirie kwanza.
Sawa, ila kumbuka mimi ile hati nilitaka niende nikaibadilishe jina ili nitakapofungua kesi Niwe na ushahidi wa kutosha. Sasa kama hati itakuwa imepotea, unafikiri mimi nitaongea nini?
He, kaka. Yaani toka kipindi kile mpaka leo hujabadilisha tu.
Nitakapomjua mtu aliyechukua hii hati, wallahi nitakufa naye.
Mimi nakupenda ila unanizingua. Mimi nakupenda ila unanizingua. Au mpaka usikie mimi nimefariki ndo unipende, maana mimi mwenzako mimi nakupenda RK wewe. Na usikie mimi nimefariki ndo uridhike, maana mimi mwenzako mimi nakupenda RK wewe.
Sasa hivi ukiwa na line ya Halotel unaweza ukapata bando hadi GB 10 kwa shilingi 10,000 tu. Lakini ukiwa na 13,000 unapata GB 15. Sogea kidogo. Kuna huyu jamaa anaitwa Chris Bando. Huyu ndiye anayeongoza kutoa huduma za bando nchini Tanzania. Wacha nikupe namba zake ili uweze kumpigia akupe huduma za bando la kutosha. Namba zake ni 0615 75 43 03 na namba zingine hizo hapo. Hakikisha unapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luwaga. Chris Bando, enjoy Kitonga.
Halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka